Jamani, tunasumbuliwa na maji yanayotoka kwenye planti ya kwa Sonda hapa, maji ya sumu. Usiku wa manane leo mvua imenyesha, hatujalala, tunahangaika na hayo maji, tumeyashika, mikono inawasha, miguu inakakamaa. Maji yanatoka kwenye kiwanda hicho cha dhahabu hapa kwa Sonda, mtaa wa Kanani. Jamani, mtusaidie, serikali mtusaidie, hata Mheshimiwa Samia ulipo tusaidie. Asanteni. Turuzika kutoka chini, kutoka kwenye fensi kuna tofali wametoa kwa chini, kuna mitaro inatoa maji kwa chini.
Wa kutusaidia, yani sisi wananchi tunaumia kwa ajili ya sumu inayotuzuru kutoka katika Sonda. Wananchi mtusaidie, sisi wanyonge tuna hali ya kuumia kabisa. Mungu wangu tusamee. Maji yanatuasili kwa ajili ya kuingilia katika miili yetu.
Lakini imekaa kama toka mwezi wa tatu mvua zilipoanza, tukaanza kuona maji yanatokea maeneo yale. Sasa yamenyewe maji yana sumu, kiukweli yana sumu na yanaelekea kwenye makazi ya watu kama pale. Na ukiangalia pale kwa mbele kuna kisima ambacho wanachota watu kwenda kujengea. Kuna wakina mama watoto wanacheza pale. Basi na sisi tunaomba basi msaada, mtusaidie katika hii Kanani.
Sehemu ya plant ni sehemu ambayo inachenjua dhahabu kwa kutumia makemikali. Sasa maji kama yanatoka kwenye makemikali na sisi yanakuja kwenye makazi yetu. Sisi huku tuna visima vidogo ambavyo ni vya kina vidogo. Haya maji yanateremka, yanateremkia kwenye visima, na hayo maji ndio tunayotumia sisi tunakunywa. Kwa hiyo asilimia kubwa naweza nikasema watu wote wa Kanani ni kama wameshaathirika na haya maji, maana inaonekana ni ya sumu. Na ni kweli ni ya sumu, maana mengine yanatoka kwenye matenki ya wana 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 yani matenki yanayotunza sumu.
Kwa jina naitwa Yasinta Raren Geia, ni afisa mazingira wa Tume ya Madini, ofisi ya madini GEITA. Tumepokea malalamiko kuwa wananchi wamepata kuona mtiririko wa maji unaotoka kwenye planti ya Bwana Sonda John Machibya iliyopo mtaa wa Afya. Kwa hiyo baada ya kufika pale na tukajiridhisha hali halisi, tuliweza kutoa mwongozo sasa kwa yule mmiliki kwamba ahakikishe anachimba mitaro yenye upana mkubwa na urefu wa kutosha, ambayo mitaro hiyo iunganishwe na shimo kubwa, kwamba maji yote ya mvua inaponyesha, basi katika lile eneo lake lote yale maji yanayotokana na mvua yaelekee, yakusanywe na ile mitaro yaelekee katika ile shimo, ili kuondoa hofu kwa wananchi wanapoyaona maji yakitoka kwenye lile eneo wasihisi kwamba